Mahali ambapo tumeachia through our sermon, tumekuwa tukiongea kuhusu understanding God's divine timing. Bwana Yesu asifiwe sana. Na it's a good thing to understand the time of God and to know what to do in that time. Maana it's understanding haijatoshea peke yake, mpaka ujue ni nini ambacho unastahili kufanya. Na ndio maana tulisoma kitabu cha Second Corinthians, I think Corinthians, not Corinthians, Chronicles 23 13 or 13:23, akawa anasema ya kwamba the son of Isaac understood the time and knew what the Israel must do. So tunaona ya kwamba it's good to understand and it's good also to know what to do, and not just only to do, but to do according to his standards. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni vizuri sana tunapoishi katika nyumba ya Mungu tuelewe ya kwamba kila kitu kiko na majira yake, na Mungu hafanyi vitu kwa sababu tumetamani, ati kwa sababu we are wishing or we are desiring. Anafanya vitu kwa sababu it is the time, na the time of God inaweza kuwa delayed kwa maisha yako, na tena inaweza ika expire kwa maisha yako wakati usipoelewa ni nini cha kufanya katika maisha yako. Lakini Mungu hana wasiwasi, alishaandika the will ya maisha ya mwanadamu na akajua ya kwamba mwanadamu lazima atapitia hapa, ataenda vile, atafanya hichi, atafanya kile, na anapofanya hivyo na yale niliyoyachora kwa maisha yake yataonekana. So Mungu hana upungufu wowote wa maisha ya, ama ya, wa vitu vya maisha yetu ama vitu vya jamii zetu, lakini sisi ndio tunaweza kulimit na tunaweza kumfungia mlango Mungu asiweze kufanya. Na ili hali Biblia inasema ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, lakini tunaweza kusababisha lisiwezekane. Haleluya! Hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, lakini tunaweza kusababisha lisiwezekane. Ni nini kinaweza kusababisha lisiwezekane? Kwa wewe kutoelewa ni nini cha kufanya wakati majira yako yamefika. Maana kila mmoja wetu hapo na majira, na ndio maana tukaongea majira ya kwanza yanaitwa the time of salvation, na tukakuelezea jinsi time ya ili salvation iweze kuzaliwa ndani yako. Mungu alishamtoa mwana wake wa pekee, lakini akasema atakayemwamini. Sio mwanadamu anastahili kumwamini, akishaamini ataokolewa. So salvation it is free, but we need to work for it by believing. After believing, accepting. After accepting, sasa to work for our lives through study the word of God, praying, na tupokee a teaching priest. Anaweza kutufundisha, anaweza kutusaidia ili kuweza kumjua Mungu. Maana lengo lako la kuokoka ni Mungu kutamani uweze kumjua. Ukishamjua naye atakufanya hodari na utafanya makubwa. Mtu mmoja nikamuuliza maana ya makubwa ni nini? Exploits. What is the meaning of exploit? Akaanza kuniambia, na ni watu wengi nimewauliza wakaniambia exploit inamaanisha miracle, signs and wonders. Hallelujah. Lakini nikamwambia it's not about that. Why? Kwa sababu even the devil can do signs and wonders. Na he don't know about God. Hallelujah. Anaweza akafanya signs and wonders na Mungu hajamjaza nguvu, hajamuimarisha, hajamake strong. Exploit is something that the devil cannot do. Kile ambacho shetani hawezi akafanya ndio inamaanisha exploit. Shetani hakuna siku anaweza kutembea mwenye haki. So wanaomjua Mungu wao watatiwa nguvu na watatembea kwa haki. Wanaomjua Mungu watatiwa nguvu na watafanya mapenzi ya Mungu. Wanaomjua Mungu watatiwa nguvu na wataishi katika maisha matakatifu. Wanaomjua Mungu watatiwa nguvu na watatii neno la Mungu. So the devil will never obey his word, the word of God. He will never walk in righteousness. He will never be holy.
Na hiyo ndio hawezi akafanya. Sasa wakati Mungu anataka tumjue, na ndio maana anatupitisha in seasons. Na ndio maana nikasema in your time, ama the God's timing, ama divine timing of God, the second stage ambayo tuliongea, ama the second step, nikakwambia it is the step of preparation, ama it is the stage of preparation. Ni majira ya maandalizi. Na tukaongea kuhusu about preparation. Preparation nikakwambia it means to be separated, to be pruned. Unatenganishwa. Kuna vitu Mungu hawezi akafanya kwako pasipo kukutenga, pasipo kuprune maisha yako. Na nikakwambia the pruning time, it is a paining time. It is a losing time. Unaweza ukalose relationship, unaweza ukalose vitu vya thamana, unaweza ukapoteza hata marafiki umuhimu. Wengine unaweza ukapoteza hata kazi, wengine unaweza ukakataliwa. Why? Because God is pruning you. Na kwa nini anaweza akakuachisha ile kazi? Huenda ikawa in the beginning of that job it was not of God. In the beginning of that relationship it was not of God. Maana maandiko yanasema in the beginning was the word. So anything inayoanza kwa maisha yako inastahili kuwa katika foundation ya word. Because word is God. Na without that word nothing was happening. So that means ya kwamba pasipo neno la Mungu hakuna kitu kitaendelea kwako. Na ndio maana Mungu atakuprune ili aanze na wewe. Akishaanza na wewe sasa ndo uanze kumuona Mungu kwa maisha yako. Ndo aanze kujenga ule mjengo. So pruning time ni kubomolewa na kujengwa. Na mahali popote kuna kubomolewa unasikiaga masauti. Pu, pu, pu. So that pain unapitia. Na ndio maana unakuta kuna mtu wa thamana kwa maisha yako amekuwa akikusaidia anaondolewa kwa maisha yako. Kazi ambayo ulikuwa unaitegemea unafutwa. It's God who is pruning you. It is God who is preparing you. You are in the season of separation. That's why tulimuona Abraham akawa separated kwa familia yake. Akawa separated na Lutu. Kwa sababu Mungu alikuwa anataka kumprune ili amfanye agano libebe taifa, the father of nation. God hawezi kuanzisha mjengo wake kwa maisha yako kama kulikuwa na mjengo ulitangulia. Haleluya.
Amen.
Hawezi kuweka jina lake kama kulikuwa na jina lilitangulia. Na ndio maana mpaka ataondoa hilo jina na akupatie jina mpya. Atabomoa hiyo mijengo ndo alete mjengo mpya. So in the time of pruning imegawanyika into stages. After pruning kuna stage ya pili tuliongea about the silence of God. God anakuwa silence kwa maisha yako. Ananyamaza. It is the time of preparation. Lakini preparation zimegawanyika into stages. Wakati Mungu anakuandaa, anaanza anaprune maisha yako, anakuseparate. Mpaka saa zingine unaona wewe ni peke yako, you are just lonely. Watu wanaanza kukuuliza, kwani wewe haunaga marafiki? Lakini si kwamba hawakuwepo. Every moment unasikia kuwa tu mahali katika presence ya Mungu. Every moment unakuta wale watu ambao wanakuwa na ushirika na wewe wanakukata. Hata unaweza kuwa kanisani na ukakuta watu wanaanza kukuchukia for nothing. Haujafanya makosa lakini they are hating you. Usipokuwa makini unaweza kuondoka kanisani ukahepa ama ukaquit in the time of pruning ama preparation ukatoroka. Na ndio maana ni vizuri sana any shida ama anything una pass through, lazima uinquire from God. Umuulize Mungu, what is this? Hii maana yake ni nini? Je, Mungu unanipitisha hapa kwa sababu gani? Maana si kila kitu ni shetani amefanya. Maandiko yametuambia vizuri, mambo yote hufanyika kwa wema. Mambo yote, hajasema mambo fulani. Mambo yote yanaweza kuwa mazuri ama mabaya. So when you love God, mambo yote hutendeka kwa wema kwa wale wampendao Mungu. That's why nikakwambia the moment uta step aside na useme now I want to love God, na wewe kuwa tayari ku accept anything ama kupokea chochote ama kutarajia chochote. Kinaweza kuwa kibaya. Maana ubaya wa mwanadamu ama chochote kinachoonekana kibaya kwa macho ya mwanadamu kinaweza kuwa ndo kizuri kwa Mungu. Kwa sababu anasemaje? Njia zake ni tofauti na njia zetu, na mawazo yake ni tofauti na mawazo yetu. So sisi kuna mawazo tunawaza vile tutatumiwa na Mungu, na kuna vile Mungu anawaza atakutumia.
Na ndio maana anakupitisha in the process inaitwa the pruning process. After the pruning process anakuingiza to another process, anazidi kubuild your capacity. Inaitwa the silence of God. Mungu ananyamaza tu. Unaomba lakini hakuna jawabu. Umeenda 41 days, umeenda 40 days, 30 days, 21 days, 3 days, 7 days, hata wengine 80 days, 100 days, na ukitoka Mungu amekuwa silence. Haongei chochote. Mpaka unashangaa kwani alihama Kenya ama amehama kwa maisha yangu. No, it is the silence of God. Na nikakwambia kwamba when God is silent, number one is working for you. Anakutengeneza. Is building you. Ana build your capacity ya perseverance. Ana build your capacity of faith, capacity of trusting in him. Ana build your capacity ya character. Na ndio maana anaweza akanyamaza ili uendelee kumuita. Ananyamaza ili uendelee kumtafuta. Unatoa sacrifice za kila aina mpaka unazipatia majina. Hii sacrifice ni ya kuvunja, ni ya kufungua malango yangu. Unaibwaga sacrifice ambayo ina maumivu, ina uchungu, ina uzito. Unaiweka kwa madhabahu na ukienda milango yote bado imefungika. Why God is silence? Kwa nini? Ana build your capacity of faith ili uzidi kumtrust, ili uzidi kumngojea. God can be silent. Na ndio maana Yesu Kristo alipozaliwa Mungu alinyamaza, hakuongea habari zake tena for 30 good years. Ndo wakati amebatizwa ndo Mungu anaongea, huyu ni mwana wangu mpendwa. Na maandiko yanasema alikuwa katika hekalu la Bwana akipokea hekima, maarifa na ufahamu. So God was building Christ for 30 good years. Sasa wewe ni mwezi mmoja tu umeanza kunung'unikia Mungu. Huyu Mungu hata haitikaji. Huyu Mungu nimemtolea, nimeomba, nimefunga, nimekesha kanisani, na kuna mtu alingojea for 30 years. Only one month inakufanya una backslide. Why? Because you have no idea, you have no information. Hauna understanding ya kwamba the time of God, the divine time iko na seasons na iko na stages. Na stage nyingine ni ya the stage of God will be silent. Lazima atanyamaza. Kama hujawahi pitia hiyo, ingojee itakuja. Bora tu uko willing kutumiwa na Mungu. Kama uko tayari Mungu atembee na wewe, ngojea nafasi inaitwaga the silence of God. Why? Because he wants to build your character. Anataka kutengeneza character yako. Anataka kukujenga. Why God can be silenced? Nilikwambia God can be silenced because he is dealing ama he is making your helpers. Anawatengeneza, anawabuild your helpers. Kuna watu unawahitaji katika maisha yako, hawawezi kuja kufulfill the mission ama assignment kwako kama hawajaandaliwa. Na ndio maana unaweza kuwa uko na moyo na uko na mwito wa kufungua ministry, lakini kila ukiomba hakuna hata mtu mmoja anakuja. Hello? Ukianza hakuna mtu anakuja. Wakati ukianza ministry, kwa tunaomba, tuko tunalipaga rent 1000. Rent 1000 tunaanza kunailipa, tunaanza kuilipa. Tukishalipa leo, Jumapili ijayo tunaanza kuchangia nyingine. Jumapili hiyo nyingine tunachanga. Jumapili hiyo mpaka ile mwisho wa mwezi, wiki ya 4 ndo 1000 imefika. Tukishalipa hiyo tena tunaanza kuchanga ya mwezi ujao. Na unaomba na Mungu anasuka, anaponya watu. Lakini watu wa fedha bado hawajaandaliwa. Utatoroka ama bado utangojea? Na ndio maana kila wakati Mungu anaponyamaza inakuwa ana work for your helpers. The moment watafika kwako, kuna mambo utakuwa unafanya vile unavyotaka. Ukisema tu tufanye hivi, wanatokea. Kuna wengine katika hiyo biashara wanunuzi hawajaandaliwa, na ndio maana bado tunang'ang'ana. Bado tunashangaa kwa nini nimeleta mali na zinunuliwi. Hawajaandaliwa, Mungu anadili na wao. Na si kwamba hujaomba, hata biashara yenyewe ulipatia jina Ebeneza. Mwingine unaitwa God of Fire. Wewe enda tu kwa biashara za Wakristo vile zina majina ya kiungu. Yametolewa katika Biblia na pure names from God. Lakini angalia watoto wake vile wanaitwa shida, matatizo, teleza.
Sasa biashara unaipatia jina nzuri, alafu watoto wako unawapatia majina ya maajabu. Geukia mtu mwambie mngojee Bwana upewe jina. Hallelujah. Praise the Lord. Sijui kama unanielewa hapa. So God can be silenced. Why? Because anatengeneza your helpers. Wanaandaliwa, finances wanaandaliwa, counselors wanaandaliwa. Wanaandaliwa watu ambao watakao kutia moyo, watu ambao watakusaidia kama ni mhuduma, watu watakusaidia kwa mashauri, kwa neno la Mungu, kwa maombezi. Number 3, nikakwambia when God is silent, maybe he's dealing with your enemy. Kuna mahali ukifika hautaweza kupita, na ndio maana Mungu ananyamaza, anatangulia mahali ambapo kuna mitego, anaanza kupangua ile mitego. Nilikwambia habari za Danieli. Danieli was a prayer man. Hakuna mahali alifanya makosa. Hakuna mahali alifanya mambo mabaya. Alimtegemea Mungu. He trusted in the Lord. The more Danieli aliomba, the more Mungu alizidi kunyamaza, na sheria ya dunia ikawekwa. Kumbe ni Mungu alikuwa anatangulia katika shimo la simba kwenda kuvunja makanywa ya simba, ili wale simba waliokuwa na njaa wanangojea kitoweo. Danieli akishushwa angelifanyika kitoweo, lakini kwa sababu Mungu alienda akatangulia akanyamazisha maadui, aliposhuka baadaye ya kuwa kitoweo akawa rafiki. When God is silent, anaweza kuwa na deal with your enemies. When God is silent, inaweza kuwa it's not the time of God. Na ndio maana amenyamaza mpaka ifike masaa yake. Anasema Mungu katika kitabu cha Mhubiri 3:11, mambo yote huyafanya mazuri kwa wakati wake, kwa wakati wake. So your prayer can never change the time of God. It's only will sustain you to reach to the time of God. So unapoomba ni Mungu anakupia nguvu, misuli ya kiroho ili usafiri mpaka ufike kwa wakati wa Mungu. Na ndio maana wakati unamngojea Bwana, you must pray. Hallelujah.
Amen.
Sema amen somebody. When God is silent, anaweza kuwa amenyamaza kwa sababu there are sins that you have not confessed. You are still living in sin. Na ndio maana Mungu anakuwa silence mpaka siku ile utajigeuka. Mpaka siku ile utaamua kumfuata Mungu. Naye Mungu anaongea when God is silent. So that's the second stage ambayo tuliongea. The second stage katika preparation. The third stage katika preparation, it is the waiting stage. Na hiyo ndio tunaanza kuongea leo, the waiting stage. Kipindi cha kungojea. Kumbuka nimekufundisha kipindi cha kuwa pruned, kipindi cha Mungu kunyamaza, alafu unafika kipindi kinaitwa cha kumngojea Bwana. Hapa ndo kuna matatizo. Kipindi cha kumngojea Bwana. Wewe unafikiri ni wangapi leo wamemngojea Mungu? Wewe unangojea mtu ambaye usijue atakuja lini. It needs faith. Inahitaji uvumilivu. Na ndio maana many believers tume interfere with the plan or the will of God in our life. Ikiwepo mtu wa kwanza kuinterfere the plan and the will of God is our father, Father Abraham. Father Abraham aliinterfere the will of God kwa sababu ya kutokuwa patient. Mungu alikuwa amemwambia Abraham ya kwamba katika viuno vyako patatokea mrithi, na katika uzao wa tumbo la mke wako patatokea mwana mrithi. Lakini wakangojea, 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 akaona anaendelea kuzeeka, mama anaendelea kuzeeka. Nakumbuka mama nini, Abraham, Mungu ndio aliongea naye, alimwongelesha Abraham ya kwamba kwa viuno vyako patatoka mrithi. Naye Abraham akamwongelesha Sara, Mungu ameniambia kwa viuno vyangu na kwa tumbo lako patatoka mrithi, sio yule tuliye naye kwa nyumba hii. Wakangojea, mama akavunjika moyo. Abraham pia akawa ame give up, akasikia ushauri wa mama, akamwambia tunangojea vya kutosha, tumezeeka, hata watu wa kwenu si watakuchelekea. Ulitoka ati Mungu amekuita, amekupeleka nchi nyingine, wakipiga wakiulizia una mtoto wanasema hauna.
Si wataona ulichanganyikiwa wewe. Wataanza kujivuna, watasema miungu ya baba zao imeleta laana. Walitoroka miungu ya baba yao Tera, sasa imewalaani wasipate watoto mpaka watarudi. Si kuna watu tunaambiwaga hivyo? Wakati Mungu amekuassign mahali alafu unaenda unakutana na spirit ya waiting. Yaani unakutana na wakati wa Mungu kumngojea. Maana Mungu kukuambia uende mahali haimaanishi vitu vinaenda kufanyika perfect tu, vinaenda kufanyika saa hiyo hiyo. Viko na process. The moment utaobey the voice of God, lazima there is a process utaifuata. So usifikiri obedient to the word of God ama kuobey the voice of God ya kwamba nimeambiwa nitoke niende mahali fulani, basi vitu vitaenda kufanyika automatically. Utaenda pale, lakini pia hapo kuna process yake ya kungojea. Na ndio maana Abraham akatoka akaenda, lakini katika pale kulikuwa na process ya kungojea. Mungu amemwonyesha ahadi. Mungu amemwambia mambo mazito ya kwamba utakuwa baba wa mataifa, uzao wako utakuwa na watu wengi, mambo mingi yataonekana kwako. Listen my brethren. Biblia inasemaje? Sarai akamwambia hapana, tuko na mfanyikazi anaitwa Hajira hapa. Ingia hapa, huyu umpatie tu kama mtoto. Na kitu cha kushangaza, anything that is not of God hainaga obstacle. Chochote ambacho utafanya hakihusiani na Mungu hakinaga vizuizi. The moment Abraham alipoingia kwa Hajiri, one night Hajiri akapata ujauzito. Ambia jirani yako, usionege miujiza mingine inakuja pa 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 without sacrifice, unafikiri imetokana kwa Mungu. Anything of God lazima iwe na sacrifice, iwe na gharama, price. One night after 2 weeks Hajiri anaanza kutapika ovyo ovyo asubuhi, pa pa ah. Abrahamu anajitia moyo, anasema nimefanikiwa. Hata anamnongonezea Sara, anamwambia Sara, nashukuru kwa ushauri wako, Bwana ametukumbuka. Si Bwana, kuna mabwana wengi. Si yule Bwana aliyemwambia, ni huyu ni bwana wake wa uongo, wa kutongojea. Hebu geukia jirani yako, mwambie una mabwana wangapi? Sisemi mume wa kukuoa au usinielewe vibaya. Nasema una mabwana wangapi uliowaamini katika roho? Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord. Baada ya hapo Mungu tu hata amenyamaza, hana wasiwasi, maana umevunja protocol, umeinterfere the will of God. Hana wasiwasi. Na Mungu ni Mungu mwenyezi na ni mtakatifu na ni mwaminifu. So siku ile Abraham alipozidi kuombaomba, sikia tusome Genesis chapter number 17. Genesis 17. Kumbuka tunaongea the stage of waiting. Unaweza kuinterfere. In fact, what is waiting? Maana sikuleta nini definition. Waiting stage is not about delay, but it's the teaching, and it teaches us to be patient, depend on our faith, and draw us closer to God as we learn to trust in Him, His character, rather than our circumstances. Hallelujah. Sasa sikiza, when Abraham alipokuwa mtu wa miaka 90, Bwana akamtokea akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele zangu ukawe mkamilifu. Kwa nini Mungu anamrudisha tena arudi awe mkamilifu? Kwa sababu kuna maasi amefanya, ameinterfere the roadmap ya Mungu, akaingia kwa Hajira akapata mtoto. Sasa Mungu bado hajamwacha, na ndio maana kutia moyo, Mungu hajakuacha, ni wewe uliinterfere tu. Angalia jirani yako, mwambie Mungu hajakuacha, ni kuinterfere, uliinterfere na mapenzi ya Mungu. Hukutaka kungojea. Hata Waswahili wale ambao hawakuwa na Roho Mtakatifu walikuambia mvumilivu la mbivu. Wewe sijui hata ulisikiaje. Na si Roho Mtakatifu aliwapatia huo ufunuo. Mvumilivu, wewe hauvumilii. Umengojea mpaka unasema hapana, huyu si Mungu. Mimi naona nimepitiliwa. I'll never wait again. Akaenda, lakini Mungu akawa anataka kufanya mapenzi. Unajua Mungu akikuchagua amekuchagua. Na Mungu akiamua kufanya kazi na amefanya. It doesn't matter the weakness.
Bora tu wewe uwe willing kumrudia Mungu na kukaa vile Mungu amekusudia. Sema amina. Praise be to the Lord. Sasa maandiko yanasema kwamba akashindwa kungojea, akapata mtoto kando ya mpango wa Mungu, anaitwa Ismaeli. Ismaeli was not the plan or the promise of God. Ismail was the mind of man. Na ndio maana we are living in a world kama believers whereby vitu vingi vilivyozaliwa kwetu kwa maisha yetu, katika ministry zetu, katika hata vipawa, karama, hata promises nyingi si zile Mungu alitaka. Ni zile ambazo tumejitengenezea kwa kutokungojea. Kuna wengi wetu ni kina Ismaeli ndo wamezaliwa. Tuliinterfere the program of God. Na wacha nikwambie, interference ya mapenzi ya Mungu iko na madhara yake. That's why Yesu akasema wakati walipolala mwivi akaja, adui akaingia, akapanda magugu mahali kulipandwa nini? Ngano. Wakati wanaendelea kukaa wakaulizana, je, Kristo wewe ndiye uliyepanda ngano? Lakini haya magugu yamepandwa na nani? Yesu akawaambia ni adui ndiye aliyekuja. Walipokuwa wamelala walinzi, akapanda magugu. Wakamwambia basi turuhusu twende tukang'oe magugu. Akawaambia msiende mkang'oe, maana mnaweza kung'oa na ngano. That means ya kwamba kuna vitu vingine kwa maisha yako vikipandwa na ibilisi haviwezi kung'olewa. Viking'olewa vitang'oka na vile vizuri. Ndio maana vitawachwa. That's why Ismaili hakukataliwa na Mungu. Alibakia hapa. Hebu angalia jirani yako. Mwambie angalia vile Ismaili anatatiza leo. Angalia vile anatupromoshaga na mizinga. Wewe angalia vile kuna matatizo. Ama hamuelewi? Kwa sababu havikung'olewa. Vilibakia vikue pamoja na Isaka. Kwa sababu it was not the will of God. Na do you know that ukisoma history, maombi na kilio cha Ismaeli na maombi ya Hajira ndo yamemaintain na yakaleta blessing katika nchi za Uarabuni. The way our father Abraham tunayemwamini ametufungulia anga tukaitwa uzao wa baraka, hivyo ndivyo Ismail na Hajira maombi yake yamebariki, yalifanya mpaka Mungu akakumbuka Uarabuni, mahali kuliko desert. Leo kuna Flona. Sio tunaendaga Dubai? Ama sema kuna wengine wanaenda, nikisema tunaendaga inaweza kuwa hata hujui. Nasema kuna wengine wanaendaga Dubai.
Amen.
Kwenda kuangalia nini? Si unaenda kujionea. Mpaka wengine tunajivunia hii simu nimetoa Dubai. Hii blouse ni ya Dubai. Na ni mahali kuliko desert. Lakini waliflow kwa maombi ya mtu mmoja kitambo, hayajawahi kufa. Na imagine countries zile zingine za uzao wa Ibrahim zingekuwa zimefanikiwa kuliko country zao. Kwa sababu they depend only on oil. It was a desert land. Ukisikia maandiko yanasema watu wa mataifa wana akili kuliko watu wa Mungu, ni kweli. Unajua sasa ubaya wa sisi wa kiroho tu tunajuaga mambo ya kiroho, kila kitu ni kiroho. Mpaka mahali ambao unatumia akili unatumia roho. Mahali unastahili kutumia ufahamu unatumia roho. You believe kila kitu maombi, fire. Fire. Na hapa si kwa fire. Hapa ni kazi ya mikono yako ifanye kazi. Fire. Fire. Sasa tupangwe laini, upangwe laini tu. Tuseme mambo ya kiroho, tuseme mambo ya kimwili. Tupangwe laini. Tupangwe laini tu uone kama neno la mhubiri halitatimia. Wapangwe laini wale maskini wengi katika dunia na matajiri wengi katika dunia. Usikie Wakristo vile watapanga laini ya umaskini. Believers wote wako na mikopo. Most majority tumeangukia hapo. Lakini watu wa mataifa ndio wametukopesha. Watu wa mataifa, watu ambaye tunasema sisi we have God, our God is alive. Tuna the Maandiko ya Mhubiri yametimia. Mtoto wa mfungwa yuko juu ya farasi, mtoto wa mfalme anatembea kwa miguu. Sisi tuliyesema tunajua Mungu wa haki ndo ni mahasla. Twende tuzunguke hapa tu, hapa hapa Kilifi tu, uone kama kuna gorofa ya Mkristo, ya mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, hata akisimama anasema rakata yakuta tataya, useme hii ndio gorofa yangu, hii ndio gorofa yangu. Sote na lugha zote na lugha zote nyingi na maandiko yote kuanzia Genesis mpaka Revelation. Kila mwisho mwezi wanatupigia honi kwa lipa. Unaanza shakaba shakaba, hakuna cha shakaba italeta lipa. Ndio uone vile tumefinyiliwa. Ni kwa sababu kuna interference kwa maisha, tulishindwa kumngojea Mungu, na hapo ndio lineage iliharibikia kwa Father Abraham. Maana angelingojea Isaac angelizaliwa, leo tusingelipata shida na Ismaili. Hakungojea, aliinterfere. Mungu akikuambia ngojea, hajakuambia ni lini anakuja. Anaweza akaamua kuja kesho, anaweza akaamua kuja saa hiyo, ama anaweza akachukua miaka 10 ijayo. Hiyo ngojea ya Mungu inategemea kile unachofanya unapongojea na ule mwito ulio ndani yako unapongojea. Kwa sababu hata tukienda katika ulimwengu wa kimwili, tumchukue sungura ama tuchukue panya na ndovu, alafu wote wawe wajawazito kwa siku moja. Ndovu tunaweza kukaa mpaka tukasahau kama ni mjamzito, lakini panya baada ya miezi miwili ameachilia watoto 6, na kaka mwezi wa 6, 6 wengine. Kitambo ndovu azae mtoto mmoja Disemba mwaka mzima, panya ameleta familia, ako na vitukuu na vitukuu na vilembekeza vimejaa, lakini si vitu vya maana, vidogo vidogo tu vinaisha katika mashimo. Hata akitembea ujue ametembea. Lakini huyo ndovu kama mtoto kamoja tu, mtaa mzima utajua ndovu alizaa mahali. Kwa sababu gani? Kile kilichokuwa kinangojewa kina uzito wake. Sasa ukisikia ngojea Mungu, just wait upon the Lord. Don't give up. Maana hujui nini kinaenda kuzaliwa kwako. Wacha kuharakisha ukafanya abortion ya maisha yako. Kuna wengine tumeharakisha tukafanya abortion ya kiroho. Na ndio maana tukazaa vitu vilema, vitu vigonjwa, havina impact. Huduma hata hazina impact. Hata ukaomba in the name of Jesus, hata mapepo yanakuangalia yenyewe tena yana respond amen, kwa sababu there is no impact katika hiyo huduma yako. There is no impact katika hiyo ministry yako. Hakuna impact hata katika maombi yako. Hakuna impact hata katika huduma, katika hata biashara. Chochote kile unachofanya hakina impact, maana hakikujengwa katika msingi wa maandalizi ya kungojea Mungu. Hatukungojea Mungu. Mtu mwingine alinterfere katika kumngojea Mungu ni mke wa Isaka. Baada ya kupata ujauzito, haleluya, amebeba mataifa mawili akiwepo Yakobo na Esau. Na Mungu mwenyewe akamuongelesha akamwambia mtoto wa mwisho ndiye atakaye kuwa mkuu kuliko mtoto wa kwanza. So alielewa ya kwamba these are my sons, but the last sons, ndiye last son atabarikiwa kuliko wa kwanza. Na akaamua kumpenda huyu mtoto wa mwisho, akamweka karibu Yakobo, akawa anaishi kwa majiko tu karibu na mama. Esau akaenda kuishi karibu na baba. Anaishi msituni, analeta kanyama wanakula. Anapewa chakula na mama, anapelekea baba. So mama akasikia mazungumzo ya mume wake pamoja na Esau mtoto wao. Enda unitengenezee kasupu kule, unitafutie kanyama kazuri, unitengenezee kasupu ili nije nikunywe, roho yangu ikubariki. Nilikwambia kuna baraka aina mbili, baraka za kutoka kwa roho na za mdomo. Hebu uliza jirani yako, pasta wako ashai kubariki na baraka za rohoni ama ni za mdomoni? Maana za rohoni haziondolewagi hata na mapepo. Za mdomo zinaweza zikaondolewa, hata zinaweza zikawa reversed. Geukia jirani yako, muulize tena, ushawahi barikiwa na baraka za rohoni?
Na baraka za Roho.
Hata mzazi wako wa kiroho, wa kimwili, Anastahili akubariki kutoka moyoni, kwa sababu hizo ndio urithi Mungu ameweka kwake kwa sababu ya wewe. Na ndio maana akamwambia, enda unitengenezee kasupu nije nikunywe, nikishakunywa roho yangu ikubariki. Mama aliposikia vile akasahau maneno Mungu alimwambia akiwa ameomba. Kumbuka Mungu hakumzungumzia mke wa Isaka akiwa anakula, alimzungumzia akiwa yuko katika maombi. Anamzungumzia Mungu, hii shida ni nini? Mbona napitia mateso kwa huu ujauzito? Akamwambia usijali, ni mataifa mawili umebeba, na mtoto wa kwanza atashindwa na wa pili, wa pili ndiye atakayekuwa mkuu. So ni mambo ambayo Mungu alimuongelea akiwa katika presence ya Mungu, lakini akasahau. Na hiyo ndio weakness tulio nayo believers. Mungu anaweza akakwambia kwamba I will bless you, lakini kitu tunashindwa ni kungojea. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Habakuku 2 mstari wa 3, sikia vile inasema. Habakuku 2 mstari wa 3, kabla tujaendelea, inasema hivi: maana jozi hii bado ni kwa wakati wake ulioamriwa, inafanya haraka ili kuifikia mwisho wake, wala haitasema uongo. Ijapokawia, ijapokawia, kuna possibility zinaweza kuwa unastahili kuingojea. Ijapokawia, umenisikia? Lakini ingojee, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Ingojea. So you need to pray to God akupatie the grace of waiting. Maana waiting is among the process ambaye Mungu anaitumiaga to prepare our lives, to prepare for us, to prepare our missions, to prepare our calling, to prepare whatever Mungu ametupangia. So mke wa Isaka akasikia sauti kwamba mzee amesema atengenezewe kasupu na mtoto wa kwanza Esau, huyu mtoto wangu wa kwanza, alafu atabarikiwa. Akamvuta Yakobo, njoo, njoo. Akamwambia, sikiza na usikie kama mama yako vile nasema. Nasema hivi, nataka nikutengenezee kambuzi hapa, kama mwana mbuzi. Nitengeneze kasupu na vile viungo vyote baba yako anapendaga, maana mimi namjua, tumeishi na yeye. Alafu mpelekee hiyo kasupu, mwambie wewe ni Esau, maana nimesikia akisema hivi na hivi na hivi. Yakobo akasema hapana, nitalaaniwa. Mama akamwambia laana yako na iwe juu yangu. Nitakuja kufundisha hiyo. Uone there is a power of word. Yule mama alisema kama akidhania ni kitu cha kawaida, lakini that curse ilikuja juu yake. Ilikuja juu yake. Nitakufundisha wakati huo nikiwa nafundisha siku nyingine. So maandiko yanasemaje? Biblia inasema kwamba after that wakakubaliana na akaambiwa sasa huyu mwanambuzi tumemchinja, tutakamfinika kakondo kambuzi kangozi. Alafu uende kama vile Esau na uvae nguo zake za kunuka shamba shamba tu. Akavaa. Akamwambia baba, amka ule. Hakuwa haoni Isaka. Akamuuliza, kwani imekuwaje leo umekuja mapema hivi? Akasema Mungu wako amenifanikisha. Akaamka. Lakini akasema, ni kweli ni wewe ni Esau mwana wangu wa kwanza? Akasema ndiye ni Esau. Akamwambia njoo. Akimgusagusa anaona ngozi ya manyoya manyoya kama mwili wa Esau, maana Esau alikuwa na manyoya manyoya mingi tu. Na harufu ni kama ya Esau, maana nguo amevaa. Akauliza, mwili huu ni wa Esau, lakini sauti ni ya Yakobo. Haleluya. Mwili ni wa Esau, lakini sauti ni ya nani? Lakini ni nini kilisababisha asiweze kujua ni nani? Kwa sababu alikuwa amekufa macho, haoni. Ni nini kinasababisha tusiweze kutambua the fake thing and the original thing, genuine spirit and fake spirit? Kwa sababu macho yetu ya kiroho yamekufa. One day nilikuwa naomba Mungu, Mungu siwaharibu manabii wote wa uongo, waskate na uwaondoe na uwaondoe. Akaniambia hawezi wakaisha.
Siku ile wataanza kuisha ni wakati ule watakosa market. Na market watakosa kwa sababu washirika watajawa na Roho Mtakatifu, alafu watakuwa wakidiscern this is the spirit ya roho ya shetani na hii ni roho ya Mungu. Ndio hawataenda. Sasa wasipoenda watakosa market. Na wakosa market si watafunga. Lakini sasa hivi wako na market kwa sababu wengi, wewe unashuku tu hii sauti si ya Mungu, lakini kwa sababu hauna macho unakubaliana nayo. Na hivyo ndivyo Isaka alifanya. Sauti ni ya Yakobo, lakini mwili ni wa Esau. Lakini haoni, ataweza kutambua vipi? Haoni. That's why Paulo anawaambia, nawaombea macho yenu ya rohoni yatiwe nuru. Kwa sababu roho yako inastahili kuwa na macho na ione. Ndio maana ukiangalia mtu una decide, unajua huyu ni kanjanja na huyu ni wa ukweli. Lakini sote hatujui hiyo. Bora tu umesikia ametaja katika jina la Yesu Kristo, unasema huyo ni wa Bwana. Ndugu, jina la Yesu liko na majina aina tatu. Kuna jina Yesu Kristo wa Nazareti, kuna Yesu Kristo bahari Yesu, kuna Yesu Kristo Yesu Yusto, na kuna Yesu wa Tongareni. Sasa sijui ni yupi alitajwa kwako. Angalia jirani yangu, mwambie ni Yesu yupi alitajwa juu yako? Ni wa Tongareni ama ni Yesu Yusto ama bahari Yesu ama Yesu Kristo? Unastahili kuwa na ufahamu, ujue ni Yesu gani ametajwa kwa maisha yako. Unaweza kuwa ni wa Tongareni. Tuondoke huko. Sema amina. Praise the Lord. So akainterfere. Akaenda akatengeneza kasupu, akapatiana, akakunywa. Mzee akaita, akambariki, akambariki, akambariki. Alipomaliza kuondoka, Esau ndo anakuja. Baba inuka, nimeleta kasupu. Anasema ni nani huyo tena? Ni mimi mwanao Esau. Basi baraka zako si nimepatiana mtu mwingine. Esau akaanza kilio. Hawakuwa wanaishi, hakuwa na uchungu, hakuwa na uadui na ndugu yake Yakobo, lakini uadui ukaanza hapo. Akasema, kaambiwa ukivunja kongwe la ndugu yako, hapo ndipo utarudishiwa urithi wako na baraka zako. Maandiko yanasema kwamba Yakobo akatoroshwa kwa Labani. It was not the will of God Yakobo aende aishi kwa mjomba. It was the will of God Yakobo aishi na baba yake na mama yake na ndugu zake. Lakini kwa sababu ya interference ya kutongojea kile Mungu alisema, akapelekwa akaenda kuishi kwa Labani. Angalia consequences za kuinterfere the purpose and the will of God katika maisha yako. Alienda akawa mchungaji kwa Labani, akachunga kondoo, akaambiwa sasa, akapenda watoto wa Labani, mmoja wake aliyekuwa mzuri alikuwa anaitwa nani? Rachel, Rahel. Akasema huyu nastahili kumwoa. Hakuambiwa itikadi za kina Labani zinasemaje. Maana itikadi za kina Labani zilikuwa zinasema mtoto wa kwanza hawezi kuolewa, wa pili hawezi kuolewa kabla wa kwanza hajaolewa. Hiyo alifichwa. Wakati umekuwa na interference kwa mapenzi ya Mungu kwa maisha yako, kuna vitu ungestahili kujua ili uepukane nao, vinafichwa, unaingia katika huo mtego. Sikia, akafanya kazi for 7 years ili aweze kutumikia nani? Mahari ya mke wake. Ilipofika 7 years akaambiwa sasa ni wakati wa harusi, tunaenda kutoa, tukupoze, tukupatie mtoto na itafanyika usiku. Sawa. Akafinikwa Lea badala ya Rachel. Lea alikuwa anakikuangalia ni kama ameangalia kule, maana alikuwa na makengeza. Sasa hakumpenda. Umenielewa? Lakini sema amina. Akafinikwa vizuri. Wow. Yakobo anasema nimeangukia hapa miaka 7 yote. Anajipanga, unaona vile anajipanga, anajinua magoti. Mininio anasema leo tumeenda na Rachel usiku. Akapewa hivyo hivyo usiku, amewekwa neti ya uso, hata hakuna kufunguliwa. Afadhali nyinyi mnafunguaga mbele za watu. Fungua kama ni yeye. Shika pua unaibonyeza, unajua ni yeye. Sijui ulijuaje hiyo pua ni yake. Mtatuambia baadaye. Semeni amina kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasemaje? Asubuhi na mapema mwangaza ulipoingia, vile vile Biblia inasema asubuhi na mapema Alipoangalia sana akajua huyu si mtoto wake. Mtoto wake ni yule ambaye yuko hai. Huyu aliyekufa si wake. Asubuhi na mapema Yakobo kuangalia akaona huyu akimuita, kwanza alimshtua we. Kuangalia anaona macho ni ya makengeza, sema huyu si huyu. Nikubadilishiwa, nimebadilishiwa. Sie. Akarudi. Mbona mmenifanyia hivyo? Akaambiwa sikiza ndugu, acha mapepe. Tulia. Tulia usikize itikadi za kwetu. Kwetu haturuhusu binti wa pili aende kabla ya kwanza. So kama unataka kweli huyu wa pili, mfanyie kazi tena miaka mingine 7. Ndugu walikuwa kuna moyo. Kweli watu wanasemaga love is blind. Ni blind kweli. Na watu wanasemaga sijui love is sacrifice, is sacrifice. Ukiona love yako ni ya feeling, that's a fake love. Love is sacrifice. Akasema I'm ready to work for 7 years again. 7 years. Just imagine mke mmoja anamfanyia kazi kwa miaka 14 ndo ampate. Na tena amedefile protocol yake. Angelikuwa aoe bibi mmoja ilibidi aoe wawili. Nini kimesababisha interference? Imeletwa na nini? Kutomngojea Bwana. Wapendwa, kumngojea Mungu ni kitu cha maana. The moment utainterfere kungojea Mungu, mambo yako ndio yanaharibikia hapo. So wewe usiangalie kwa nini nachelewa kuoa, nachelewa kuolewa. Wewe ngojea. Huwezi ukajua huyo binti anayeandaliwa ni nani. Huyo brother anayeandaliwa ni nani. Wacha kuwa na rushing kuangalia tu. Umekaa mpaka unasema sasa nitaanza kuulizia mwenyewe. Mimi niko hapa. Niko hapa, naweza nikachukuliwa. Naweza nikakuwa mke mzuri. Nani amekwambia kuna wabaya? Mpaka ujiseme kuna wazuri. Ngojea tu, just wait. Endelea kuwait ukiwa una pray. Endelea kuwait ukiwa una serve. Endelea kuwait ukiwa patient na ukitembea katika haki. The more una wait, kuna mwingine pia kule ana wait. So kila mtu anajengwa capacity. Maana waiting period ni wakati wa kuwa prepared. Mungu anakujenga, Mungu anakuandaa. Kama ulikoko a girl, unarudishwa a woman. Kama ulikoko a boy, unarudishwa a man. Na ndio maana unapata a right woman and a right man. Sio mnaenda nyote ni kina girl na boy. Na ndio maana ukiambiwa ufanye oshe vyombo unaanza kulia. Mzee ukiambiwa sukari imeisha unapigia mama simu. Sasa amesema nimenunua kilo 1 jana imeisha yote. Alafu unalia kwa simu. Mimi nifanyeje mama? Ni kwa sababu ulikuwa boy. Salimia mtu mwambie hatukuna boy hapa. Tutakuwa mpaka tuwe man. Praise the Lord. Umenielewa lakini? Lazima to grow and we shall grow in waiting. Lazima to wait upon the Lord. Na ndio maana Abraham akainterfere. Hicho kitabu naandika kuhusu interfering the purpose of God. Naandika, nitakitoa, nimekugusia hizo scriptures, ziko nyingi. Interfering the purpose of God. Maana most of the believers leo tunapata shida kwa sababu tuliinterfere. Tuliinterfere purpose ya Mungu. Mungu alitaka upitie hapa, wewe ukapitia hapa. Mungu alitaka uolewe na huyo, wewe utaka yule. Ati kwa sababu uliangalia kwa macho. Wewe unafikiri kwa nini Abraham alimpatia usingizi mzito? Mungu alimpatia Abraham usingizi mzito? Nani? Adam. Ili asiangalie kimwili. Wewe unafikiri wakati Abraham angekuwa, nani Adam angekuwa anaona vile hivyo anatengenezwa, angemkubali? Alitengenezwa na matope, kiubavu kimetolewa paa, kakaanza kuvunjwa vunjwa, hii pisi ya mikono ya mfupa iende kwa mikono, hii pisi hizo kimfupa vilikuwa vimetawanyika, alafu akakoroga udongo. Wafikiri angekuwa anaangalia vile anatengenezwa, si angesema usiye. Kwanza angeleta idea yake, mtengeneze, weka mguu mwingine upande huu. Sasa Mungu akamwambia chukua usingizi, lala. Akalala. Mungu mwenyewe akaanza program. Maana alisema hapo mwanzo, Mungu alisemaje? Genesis 1:26, na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. So alipomuumba Adam, na ukisoma ukiendelea unaona sasa mwanadamu alipoangaliwa Adam akaona hajapata mtu wa kufanana naye, na tumuumbie msaidizi wake. So Adam hakuwa muumbaji na hangestahili kuona kile ambacho kinaumbwa. Na ndio maana wakati unahitaji mtu usiangalie kwa macho, funga macho ya mwilini, fungua ya rohoni. Mungu atakusaidia, utapata the right thing. Lakini wewe unataka kuangalia kodoa macho, tuangalie miguu vile ni mizuri. Angalia wewe, acha mchezo wewe. Funga macho, hata ukapewa mtu ametembea hivi, hiyo hiyo akitembea, imagine ndio hiyo ndio Mungu alikusudia.
Sasa hiyo pasa anasema hujui wewe, hujui. Mimi sijui, sawa, wewe uliyejua endelea na hiyo unajua. Mwisho utaniambia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Waiting upon the Lord. Kuna umuhimu wapendwa, when you wait upon the Lord according to Isaiah 40:40 31. Nataka tumalizie hapo ndo sasa niingie kwa maombi. Isaiah 40:31. Nitaendelea hii Jumapili Mungu akitusaidia. Maana is a long sermon ambayo tunaweza tukashare kuhusu waiting. Scripture nyingi sijasoma. Anasema bali wamngojao Bwana kwanza turudi hapo mwanzo 30 30 30 30. Hata vijana watazimia na kuchoka na vijana waume wataanguka. Tuendelee. Bali wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, new strength. That means ya kwamba anything new inakujaga after waiting upon the Lord. Hallelujah. Na juu watapanda juu kama mbawa kama tai. Watapanda juu kama mbawa kama tai. When you wait upon the Lord, you receive a new strength. Alafu you will fly as an eagle. Utapewa mabaya, utafly as an eagle. Chochote kinachofly ni tofauti na kile kinatembea. The moment umefika neema ya kufly ama kipindi cha kufly, hakuna kitu kitakuzuia. Maana utakuwa juu ya vitu vyote. Na ndio maana maandiko yanasemaje? Utakapotii sauti ya Bwana, neno la Bwana, na kusikiza kwa bidii na kutunza maagano yangu, Mungu anasema atakuinua juu ya mataifa. Atakuinua juu ya mataifa. So the time of waiting is the time ya kubuild capacity ya kumjua Mungu. Who is God? To obey God, to learn from God, to build yourself in the word of God so that you can receive strength ili uweze kupaa, uinuliwe juu. Kumaanisha in the process of waiting lazima kuwe na kitu kinaitwa obedient. The moment unashindwa kuobey, that means ya kwamba you are not ready to wait. Unavunjika moyo. Ni wangapi hata uliacha mwenzako kwa sababu ulimngojea mpaka ukashindwa, ukavunjika moyo. Ah, mimi nakuacha utanikuta mbele mbele. Ni kwa sababu hauna roho ya kungojea. Basi katika ulimwengu wa kiroho kuna wengine wamefanya hivyo. Hujamwambia Mungu nakuacha utanikuta mbele mbele, unaondoka mahali ulipokuwa, unaenda. Nikumwambia Mungu nimekuacha utanikuta mbele. Na haujui hata kwa sababu hauna ufahamu, unamwambia Mungu nitakukuta mbele, utanikuta mbele mbele. Na yeye Mungu anasema yeye ni Alpha tena ni Omega. Ni mwanzo tena ni mwisho. Kumaanisha hata ukamkuta mbele, Mungu tayari alishatangulia mbele. Ni wewe tu hauna ufahamu. Na amekwambia wewe ni mfanyikazi pamoja na mimi, kumaanisha tunaenda pamoja na wewe. Sasa maandiko yamesema watapewa nguvu, watapaa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Benefit za kumngojea Mungu. Hakuna ku give up, hakuna kuzimia zimia ovyo ovyo kiroho. Kile kitu unafanya utafanya. Kile kitu unastahili kufanya utafanya. Hebu tuongeze na scripture moja hapa. Katika kitabu cha Psalms 27:14. Psalms 27:14. Alafu tuingie katika maombi. Mwambie jirani yako, Mungu nisaidie nikungojee. Sitaki kuinterfere na maisha yako. Wacha niwaambie, anything you will interfere with the plan of God. Ukisha interfere the plans of God in your life, shetani anaingizaga plan yake. Tumefika. Na kungojea wewe. Umtumainie Bwana, uwe imara, upige moyo konde, naam umngojee Bwana. Hebu niweke kwa NIV. NIV. Imesemaje? Wait for the Lord, be strong and take heart and wait for the Lord. Mngojee Bwana. Mngojee Bwana. Wapendwa kanisa, we need to wait upon the Lord. And when we are waiting, sasa after finishing this nini sermon hapa, nitakufundisha sasa in the time of preparation. Katika hiyo stage number 1 tulisema, stage number 2 na stage number 3. Ni nini tunastahili kufanya? Kwa sababu when you discover you are in that season. Kuna wengine tuko season ya pruning, kuna wengine hapa tuko season ya God is silence, na kuna wengine tuko season ya waiting. Sasa katika hawa watu wote tuko katika hizo season katika kanisa, ni nini tunastahili kufanya as believers? Ndo ili tuweze kupokea Time ambazo tumepewa na Mungu. Nilikwambia your time, God's time has an expiring date. Vile vile ukinunua maziwa yameandikwa consume before this date. Hivyo hivyo time ya Mungu kwa maisha yako usipoitumikia ita expire na another man ndo atainuliwa. So usione ni mambo ya michezo kukaa kanisani tu na kutofanya kile Mungu anataka ufanye. Ni vizuri sana kudiscover na kuelewa, uwe na ufahamu ni nini Mungu alinitia kanisani na nini nastahili kufanya. Jumapili wale tulikuwa hapa nilikufundisha kuhusu lack of spiritual midwives, uhaba wa wazalishaji wa kiroho, kwa sababu Mungu ametuumba kama wakunga wa kiroho ili tuweze kuzalisha mapenzi yake, na ndio maana umeletwa duniani. Kuna watu through intercession wewe utazalisha kile Mungu alitaka kizaliwe. Ndio maana tukaona Prophetess Anne aliyekuwa mjane katika Biblia aliishi kanisani kufunga na kuomba mpaka siku ile promise ya Yesu Kristo alipozaliwa ndo akaacha kuomba, kwa sababu alizalisha hiyo promise kwa maombi. Ni mara ngapi kanisa ya kwenu imetabiriwa? Ni mara ngapi umetabiriwa? Ni mara ngapi mmepewa ahadi na Mungu? Kwa nini hazijawahi zaliwa? Kwa sababu zimekosa watu wa kuzalisha. Na ndio maana waliobeba ile mimba wanasukuma, lakini wamekosa pumzi, na ndio maana wamezaa upepo. Umeelewa? Na pumzi ni yule intercessor, pumzi ni yule financer, pumzi ni yule aliyekuwa committed kwa ile nafasi. That's why in the church lazima kuwepo na watu ambao watasimama for prayer and fasting, kuwepo na watu ambao watasimama to finance the will of God through their resources, kuwepo na watu ambao watakuwa committed kwa kazi ya Mungu. Watu watajituma. Sio lazima tukumbushe, jamani leo ni kesha, jamani leo tuko na maombi ya kufunga na kuomba, unaitikia amen na unajua hutafunga. Ni wangapi? Angalia ndugu zetu wale wa mama mdogo, wakiamua kufunga mwezi mzima, wote dunia nzima wanafunga, na ukiepa unalipa. Angalia kanisani, basi akitangaza kanisa hii tutangaze hapa Jumapili, wote wakuja hapa tutangaze mfungo, ni watu 10, 20, 40 ndio labda utaingia katika maombi. Na tena sio wote watakuwa perfect. Wengine itafika saa 4 tu afu unapitia kwa hoteli, unakaa nyuma ya hoteli kona, mhudumu, mhudumu, huku unaangalia chini, umevaa kofia ya Godfather, mhudumu njoo. Alafu unaangalia, hebu niambie, maandazi mawili na chai moto. Na unajua tuko maombini. Alafu kwa sababu unajua unafanya makosa, andazi unalitia ndani ya chai lote. Alafu ukilitoa hivyo ukiliweka linamumunyika lote haraka haraka, ndio umalize haraka. Sasa unakuja kwa ibada ya jioni. Sio kwamba ati ni njaa inakusumbua, no. Kitu kinachokusumbua, umevunja maagano, unahukumika. Na ndio maana kila saa tunakusikia have mercy, have mercy, have mercy. Tunashangaa huyu mtu anaitisha rehema za Bwana kwa familia kama Bartimayo, kumbe ni kwa sababu alikula maandazi. Sasa anahukumika, have mercy, have mercy. Na ndio maana vitu vya kuzaliwa havizaliwi. Angalia jirani yako, mwambie umevunja maagano mara ngapi? Pasa akisema tuombe, unaenda pale, waitwaje ile hoteli? Sijui hata inaitwaje. Apache. Ni Apache India. Ama unaingia Fayazi. Kuna watu mna maajabu sana. Tuko katika maombi lakini kwa mfuko umejaza njugu na nini na mabuyu. Unaenda tu kitu kamoita alafu tunakushangaa. Na tuko katika prayer and fasting lakini watch our brothers. Watch our brothers wakifunga. Hata kama tutajua sote wamefunga lakini wanaamua wana mpaka mkigombana vile tu niko saumu wewe. Ningekuonyesha wewe. Na ukiangalia huyo mtu hata hofu ya Mungu kwake vile amekaa hayuko, lakini ana respect kile ambao wamefundishwa. Anangojea. Ndio maana mwadhiri ukiainiwa tu pa, kuna vitu viko mezani anakula kula, amefuturu. Huyo anaenda. Wewe hata hatujasema, tumesema saa 12 ndio jamani tukija hapa ndio tutafunguana twende tuwakule. Ulianzia kule Oloitiptip, ukipanda unafinya maziwa kwa bofu. Mungu akubariki sana. Akusamehe sana. Sema amina. Sema nisamehewe na Bwana.
Na ndio maana hatuwezi kuendelea kanisa. Yesu ameahidi mambo makubwa in the church. I will build my church and the gates of hell shall not prevail. Nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu haitalitikisa. Kwa nini tunatikiswa leo? Leo dunia nzima watu wanasema mahali hatari kabisa ni kanisani. Na ndio maana they believe in hospitals. They believe in universities. They don't believe in church. Angalia wasomi wengi hawaamini kanisa kwa sababu hatujazalisha kile tunastahili kuzalisha. Wewe unafikiri sote tuingie na standard ya Mungu kanisani? Unafikiri mashetani yataishi hapa Kilifi? Wewe unafikiri walevi mangwe zitafunguliwa hapa? Ama ukahaba wale wa kunyepelea nyepelea usiku utawaona? Maana kila mahali presence ya Mungu itatawala, maana presence ya Mungu itatawala, maana we are ambassadors of Christ. So maeneo tunaishi kunakuwa kuna represent Mungu, na mahali kuna represent Mungu shetani hawezi kuwaka karibu. Lakini angalia sahii, hata ukienda kwa nyumba za Wakristo, nyumba muokovu kabisa, hii plot number 1 ni plot number 2 ni mganga wa kienyeji. Usiku anaamka na vibuyu vyake, wangwana njooni, wangwana huko huko nyuma, rika tara rika, na hakuna kitu chochote, hakuna impact. Sanduku la agano na Dagoni iko pamoja, na hakuna yote inakuwa na effect. Nyote mko sawa. Tena mkiamka asubuhi mnasalimiana vizuri, bwana, unamwambia habari, habari ya jirani, anakuambia mganga, habari ya jirani, usiku mwema. Hata mimi nilikuwa ni usiku wa baraka sana, nashukuru muumba wetu ametulinda. Na usiku alikuwa anatingisa kibuyu na wewe uko unaomba. Hakuna mtu amekuwa affected kwa sababu hauna impact. Halo?
Amen.
Unaona vile tunafanya makosa? Wengi wetu tuliinterfere the plans of God. Sasa nataka tuombe Mungu. Umwambie God help me. I want to restore back.